Lakini sisi tunachokifanya, kikifika kipindi kile tunatii. Kwa hiyo katika miezi 12 tuna mwezi mmoja tu ambao tunaitumiaga miili yetu kusaka uhusiano na Mungu, kutafuta uhusiano na Mungu. Mwezi mmoja tu, mingine yote 11. Mingine yote 11 tunakula tunavyojisikia, hatufanyi mazoezi tunavyojisikia, tunakunywa pombe za kutosha tunavyojisikia. Alafu baada ya hapo tunaenda kwa Kapola, tunaenda kwa Gajima, tunaenda kutafuta upako tuombewe kwa sababu tuna magonjwa magumu sana. Come on now. Come on now. Mnakumbuka nilisema kwamba itabidi uzijenge hizi nguzo kwa sababu at the end of the day lazima usimamishe maisha yako na maisha yako lazima yasimame, si ndio? Sasa shida inakuja hivi, huku kwenye afya huku wewe huli vyakula vya kufaa, hufanyi mazoezi, wala hujihusishi na vitu vyovyote vya kiafya kwa sababu unaamini kwamba humu duniani wote tutakufa tu, si ndio? Kwa hiyo unaishi unavyotaka. Lakini sasa matokeo yake, kwa sababu umeishi unavyojisikia, pale inapofika wakati wa kuanza sasa kufanya kazi, mwili wako unaanza kugoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya miaka 10 ya kukaa hivi kwenye deski na una type hivi, huu mshipa hapa lazima utauma. Kwa hiyo baada ya miaka yako 10 ya kuhaso, sasa umepandishwa cheo, umepelekwa kuwa manager. Huwezi, unaenda kuacha kazi. Una ganzi mbaya ambayo ikikukamata, yani maumivu ni makali, hujui unafanyaje. Karia yako imeishia hapo hapo. Na wengi mnajua hiki ninachokizungumzia, watu wa benki, watu wa finance, watu wa accounting, mnajua haya maumivu ninayozungumzia. Mnajua ile ganzi ambayo ukiamka asubuhi unaisikia inapita mpaka kwenye kidole huku. That. Na bado unasema kwamba mimi sina muda wa kufanya mazoezi. I'm so busy. I have so many clients, Florence, huwezi kuelewa. Nina website za makampuni za kutengeneza. Fine. Ila the thing is, the more unaona? The more unaendelea kutumia ovyo afya yako na kuhakikishia maisha yako hayawezi kusimama. Haya hapa ndo maisha yako. Na kwa sababu hukutunza afya, matokeo yake umeshindwa kujitengeneza kiuchumi,